Nataka nikupeni faida. Mafuta hayo yanayoitwa ya upako ni nini? Hakuna mjiti duniani unaitwa upako. Hakuna mjiti unaotoa mafuta unaitwa upako. Ukisikia upako ni mafuta yaliyochanganywa kwa mchanganyiko maalumu na kufanyiwa visomo maalum. Mafuta hayo ndiyo yana uwezo ya kutibia maradhi uliyokuwa nayo, kwa sababu Mungu ameyapa nguvu, yakiwemo ndani yake mafuta ya zaituni ambayo hayashikiliwi na shetani, hayapatani na wachawi, hayaingiliwi na chochote. Ndugu zangu, nenda kwenye duka la dawa za asili, naongea na wewe Muislamu. Ukifika pale, hebu mwambie mwenye duka, naomba mafuta aina 14. Nazungumza kwa taratibu upate kunielewa, kwa sababu unatupa shida, unartadi kwa jambo ambalo sio la msingi na hutakiwi kurtadi, kwa sababu mafuta hayo unayoyapata huko hata wewe mwenyewe unaweza kutengeneza. Mafuta aina 14 hayo yaweke katika sufuria lita 1.5. Chukua na mnyonyo nusu lita, tia ndani yake. Chukua halmiti gramu 1, tia ndani yake. Chukua kikopo cha haltiti, weka ndani yake. Kisha wika jikoni kwa muda wa dakika 10. Kisha yaepue yale mafuta, yasomee Ayatu Kursiyu 21, yapulizie mara 21, Qul huwallahu 3, yapulizie mara 3, Qul a'udhu birabbil falaq 3, yapulizie mara 3, Qul a'udhu birabbin nasi 3, yapulizie mara 3. Hapo ndipo umetengeneza mafuta ambayo wenzetu wanaita upako. Mafuta hayo baada ya kuyafanya hivyo, ndiyo ukimnyoshea mkono mchawi shetani atadondoka, ukimgusa katika paji la uso atainuka. Mafuta hayo mahala popote unapoumwa ukiyaweka unapona, iwe kichwa, iwe miguu, iwe stroke, iwe miguu ina ganzi, inawaka moto, kifua kinauma, pua hupumui vizuri, masikio yanauma, kichwa kinauma, kipanda uso, ama mtoto hasikii, ukimnyoa nywele zake ukimpitisha katika mishipa ile ya fahamu siku 7, ufahamu wake unarudi katika hali ya kawaida. Lakini kwa watoto wanaolia usiku utawakogeshea. Ukitaka yawe maji ya upako sasa, chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, tikisa yale maji. Baada ya kutikisa, kisha yale maji pigia deki ndani, yale maji wakogeshee watoto, yale maji weka sehemu zako za biashara, yale maji mwagia ndani. Wallahi hautosibiwa na shetani wala mchawi wala mwanga, na watoto wako watakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Napita sasa kuwaambia Waislamu hatari kubwa inayokuja. Ndipo alipoamua kuyatengeza, tukaekea na boksi, tukayapa jina yanaitwa panguso. Wao wanaita upako, wanapaka, si tunaitwa panguso, tunafuta. Na ndio maana nikakwambia Muislamu kukuelezea kwamba hata utengeneze mwenyewe, ili mradi uweze kukabiliana na janga hilo tunalokuja nalo. Mafuta yako design ya namna hii, yapo rangi yake namna hii, gharama yake haya sisi tunayatengeneza ili mradi mtoe sadaka ziweze kwenda mahala pengine, ni shilingi 10,000. Ukiyataka kwetu sisi tutakutengenezea na tutakuwekea katika boksi yakiwa mfumo namna hii kwa gharama ya shilingi 10,000. Ikiwa unaweza kutengeneza mwenyewe basi tengeneza, ili tuweze kuiepusha jamii ya Kiislamu isiendelee kurtadi. Na ninakushauri tengeneza mengi, ikiwezekana yagawe sadaka, ili jamii tuweze kupambania dini yetu ya Uislamu. Hiki ni kipindi chetu cha kuelezea yanayotokea katika jamii, cha kuelezea hoja zinazotolewa na wasiokuwa Waislamu, nasi Waislamu tunazijibu hizo hoja. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukiyataka haya kama mimi nikutengenezee au unataka kutengeneza mwenyewe, basi wasiliana kwa namba yetu ya simu 0753 74 74 57, 0753 74 74 57 au 0716 74 74 59 au 0783 74 74 59. Hizo ndio namba zetu za kuwasiliana. Una maswali lolote tuulize. Umekutana na asiyekuwa Muislamu analeta hoja, Piga leta hilo swali nasi tutajibu katika video yetu hii, katika channel yetu hii Ustadh Shafii Online TV. Subscribe hapo ili uendelee kupata vitu na vitu, tutakuwa tunajibu. Tunataka jamii ijifunze.